ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni ikiwa ni wajibu pia kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ucha Mungu ndiyo jambo pekee litakalo kufanya wewe na mimi kuipata salama katika dunia hii, ni kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumi la mwanzo linamalizika, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha ndani yake kutekeleza ibada ya saumu, na jambo lolote lililowajibishwa kisheria yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, huandikiwa thawabu mwenye kulifanya na huandikiwa madhambi mwenye kuacha. Kutekeleza ibada ya saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmeamini, imewajibishwa juu yenu kufunga kama ilivyowajibishwa juu ya wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia neno kutiba, na wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema hili neno kutiba sighatun tufidu ma tufiduhu sighatul amri al-asliya, ni tamko linalofanya kazi inayofanywa na matamshi ya amri ya asli. Unaposema kutiba, ina maana ya umira, ina maana ya furidha. Umira alaikumus siyam, furidha alaikumus siyam. Kwa hiyo kufunga ni wajibu juu ya kila Muislamu ambaye hana udhuru wa kisheria, na kama atakula kwa makusudi, basi ni juu yake kupata adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameelezea malengo ya saumu.
Malengo ya saumu ni takwa, ikutoe kwenye maasiya, ikutoe kwenye ufisadi, ikulete katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu katika iman, fasawmu alladhi yuaddi sahibahu ila taqwa, saumu inayompeleka mfungaji katika takwa ni ile saumu ambayo ni first class au second class, lakini sio ile saumu ya third class. Saumu ambayo ni third class haiwezi kukupeleka katika takwa Allah, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala haiwezi ikawa ni sababu ya kuipata janna. Lazima Muislamu saumu yake iwe ni daraja la kwanza au daraja la pili, isiwe daraja la tatu. Wanawachuoni wakazigawanya saumu, wakasema as-siyamu tanqasimu ila thalathati aqsam, saumu zinagawanyika kwenda katika daraja tatu au katika mafungu matatu. Daraja ya kwanza wakasema saumul awam, na daraja ya pili saumul khawas, na daraja ya tatu saumu khawasil khawas. Tunaposema daraja ya kwanza ambayo ni saumul awam, tunamaanisha kwamba ni third class, ni ile saumu ya daraja ya chini, daraja ya tatu. Lakini tunaposema saumul khawas ni ile saumu ambayo ni second class. Lakini tunaposema saumu khawasil khawasi ni ile first class. Sasa wewe Muislamu unatakiwa uwe katika saumu ya daraja ya kwanza na daraja ya pili, saumu khawasil khawasi au saumul khawas. Saumu ya daraja ya tatu ni saumu gani? Ambayo ni saumul awam. Saumul awam wanawachuoni wameelezea wakasema, kaful batni wal farji an qada'i shahwa, ni kulizuia tumbo na kuzuia utupu kunako kukidhi matamanio. Ndiyo saumu tunayofunga wengi, saumu ya daraja la tatu. Ni saumu ambayo haiwezi kukupeleka wewe katika takwa Allah, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ameileta kwenu nyinyi saumu ili mpate kuwa na takwa. Sasa ukifunga saumu ambayo ni daraja la tatu, haiwezi kukupeleka wewe katika uchamungu. Ndiyo saumu ambayo kaful batni wal farji an qada'i shahwa, unazuia tumbo lako na unauzuia utupu kukidhi matamanio. Leo ukimuuliza mtu, hebu tupe dalili inayoonyesha kwamba wewe umefunga, atakwambia nimejizuilia kula na kunywa na kuchanganyikana na mke wangu, nimefanya hivyo min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, tangu alfajiri ilipochomoza mpaka jua lilipozama. Ndugu zangu, hii ni saumu la awam, ni saumu iliyozoeleka, ni saumu ya watu wote, ni saumu ambayo haiwezi kukutoa katika maasi na kukupeleka katika taa, katika takwa Allahi azza wa jalla, kwa sababu na kuna mambo mengine utayafanya ambayo yanakinzana na saumu. Hii ni saumu daraja la tatu, saumu la awam. Lakini pana saumu al-khawas. Saumu al-khawas ni saumu gani? Tunaambiwa fahuwa saumu salihin, ni saumu ya watu wema. Wa huwa kafu aljawarihi anil athami, nako ni kuviziwia viungo vyako kutenda maasi. Tunafahamu maasi ya viungo, kuna maasi ya macho kutazama, kuna maasi ya kusema, kuna maasi ya mkono, kuna maasi ya mguu, unatembea kwenda katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimuona mtu yuwajizuia min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka alfajiri ilipochomoza mpaka jua lilipozama, akajizuia kula na kunywa na kuchanganyikana na wanawake, lakini akavizuia viungo vyake kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambueni kwamba mtu huyo yuko katika daraja la pili la saumu. Ndiyo saumu ambayo inaweza kumtoa katika maasi na kumpeleka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kam min siyam, kam min saimi laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Ni mara ngapi mfungaji Hapati chochote katika funga yake isipokuwa kushindana njaa, kushindana kiu. Kwa nini? Kwa sababu anajizuia kula, anajizuia kunywa, anajizuia kukidhi matamanio yake kwa mkewe, lakini bado anatazama vitu vya haramu, bado akizungumza anazungumza maneno machafu, bado anasikiliza yale mambo ambayo ni haramu kuyasikiliza, lakini bado anatenda kwa mikono yake maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, mtu huyo hana chochote katika saumu yake isipokuwa kushindana njaa na kushindana kiu. Yani ni afadhali ale anywe, kwa sababu hakuna chochote anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa saumu ambayo ni second class, daraja la pili, ndiyo saumu ambayo yuaddi sahibahu ila taqwa, itamfanya mwenye kuifunga kwenda katika takwa Allah. Na ukishaupata ucha Mungu ndiyo sababu ya kuipata pepo na kuokolewa kutokana na moto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala yatimu dhalika, haliwezi kutimia hilo la wewe kuipata saumu ya daraja ya pili, haliwezi kutimia hilo illa bimudawamati khamsati ashya, isipokuwa kwa kudumu kufanya mambo matano. Yasikilizeni haya mambo matano. Jambo la kwanza, ghadhul basar, ni kuyafumba macho, kuto kutazama mambo ya haramu. Utamkuta mtu leo ukimuuliza umefunga, anakuambia nimefunga, lakini amekaa barabarani, kazi yake yeye ni kutazama mizigo inayopita. Hana ile kitu inayoitwa ghadhul basar, kuyafumba macho, kuyazuia macho kutazama haramu, kutazama vitu ambavyo vinaweza vikamvurugia saumu yake. Kwa hiyo saumu haiwezi kutimia isipokuwa kwa kudumu kulifanya hilo. Lakini vile vile haiwezi kukamilika saumu ya mtu isipokuwa hifdhul lisani, lazima au hifadhi ulimi wake, asitete, asisengenye, ajizuilie na kusema urongo, lakini ajizuilie na kueneza fitna baina almuslimin. Ikawa kazi yake ni kuwafitinisha Waislamu, akiwepo yeye Waislamu hawana raha, kazi yao ni kugombana. Waliyamini alghamus, na ajiepushe na vile viapo vya uongo. Utamkuta mtu kafunga, lakini kazi yake yeye ni kutoa vile viapo vya uongo. Hii funga haiwezi kukutoa katika maasia na kukupeleka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khamsatu ashiyai tuhbitu sawm, mambo matano yanaporomoa funga. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alkadhbu, ni kusema urongo, wanamima, na kusaliti, walghiba, na kuteta, wanadharu bishahwa, na kutazama kwa matamanio. Kwa ndugu zangu katika iman, hapo ulipo fanya tathmini, umefunga Ramadhani ngapi? Na kama unalijua lengo la wewe kutakiwa kufunga la'allakum tattaqun, je, umefikia malengo ya saumu? Na kama haukufikia malengo ya saumu, una mpango gani katika saumu ya mwaka huu? Kwa sababu maisha yako, uhai wako uko katika ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeidiriki Ramadhani ya mwaka huu, huenda Ramadhani ya mwaka ujao usiidiriki. Fanya tathmini hapo ulipo, mwaka jana ulifunga na watu wangapi? Je, leo bado wote upo nao, umefunga nao katika Ramadhani hii? Wallahi sio wote tuliofunga nao katika Ramadhani hii. Fahumul ana tahta turabi, wao hivi sasa wako chini ya udongo. Wayantadhiruna da'watan sadiha, wanachokingojea huko katika maisha ya barzakhi ni dua njema, waombewe na wale waliokuwa hai. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum makana fil janna, waombewe dua njema. Lakini wewe na mimi tumejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu, huenda ndio ikawa ni Ramadhani yetu ya mwisho. Almuhimu katika haya masiku yaliyobakia, tujikite katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufunge funga namba moja, daraja ya kwanza na daraja ya pili. Tusiende katika daraja ya tatu. Hii ni funga ambayo haimsaidii mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe juu ya aya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi jalla jalal. Ndugu zangu, nakuhusieni katika khutba ya pili, kama ilivyo wajibu kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Daraja ya kwanza ya saumu ni ile inayoitwa saumu khawasil khawas, ni funga maalumu kwa watu maalumu. Nayo tunaambiwa saumul qalbi anil himami daniya, ni kuuzuia moyo kufanya mambo ambayo ni duni, wal afkaru dunyawiya, na kuuzuia moyo kuwa na fikra za kidunia, wakafuhu amma siwa Allah, na kuuzuia moyo kumfikiria asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unafunga, fikra zako zote iwe ni kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na mambo yote ambayo ni duni. Mambo yote yaliyo duni yanafahamika, na tunaelezwa wa huwa rutbatul anbiya'i wasiddiqin, nayo ndiyo funga ambayo iko katika daraja za manabii na watu wa kweli. Faman sadaqa Allah, yoyote atakayeonyesha ukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, saddaqahu Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamthibitisha juu ya ule ukweli. Wa aanahu ala taa, na atamsaidia katika taa. Wa yassara lahu subula alkhairi, na atamrahisishia njia za kheri. Wengi sisi sio wa kweli katika ibada zetu, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hatuthibitishi katika ibada, hatupi msaada katika kumtii, hatufanyii wepesi katika njia za kheri. Leo kuna baadhi ya watu wameingia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na wamefunga, lakini kama vile kutekeleza tu wajibu, waonekane katika mujtamaa wa Kiislamu ya kwamba na wao ni Waislamu, ili yakitokea yale ya Uislamu, Waislamu wasije wakawatenga. Wewe sio mkweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi uwe mkweli mbele ya Allah. Ukiwa mkweli mbele ya Allah, Allah atakuthibitisha katika huo ukweli, atakupa msaada katika taa na atakurahisishia njia za kheri. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani hii hebu weka azma ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biightinami awqati Ramadhani, kwa kuyapatia faida masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuvipatia faida vipindi vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usikubali kupoteza japo lisali moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha masaa yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uko katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekuazima pumzi, iko siku atakunyang'anya hiyo pumzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ulimi wa kumtaja yeye, iko siku maneno yako yatafikia mwisho. Mmoja katika watu wenye hikma anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu. Wewe mwanadamu, vipi unaliwazwa na dunia na starehe zake, ewe unayehesabiwa pumzi na matamshi. Kila mwanadamu ana idadi maalumu ya pumzi, ikikamilika idadi yake na maisha yake yamefikia mwisho. Lakini kila mwanadamu ana idadi ya maneno aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatamka, ikikamilika hiyo idadi na maisha yake yamefikia mwisho. Jitahidi, fanya pumzi yako iwe ni tasbihi na tahalili, imalize pumzi yako katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitahidi an taftaha safhatan jadidatan baydaa ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufungue ukurasa mpya mweupe pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutubia toba ya kweli. Waftaha safhatan baydaa ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mwezi huu wa Ramadhani jitahidi iwe ndio sababu ya kufungua ukurasa mweupe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata mwenendo wake, Kufuata yale aliyoyaamrisha na kuachana na yale aliyoyakataza na kuyakemea. Iftaha safhatan jadida ma ikhwanika almuslimin, fungua ukurasa mpya pamoja na ndugu zako Waislamu. Kama ulikuwa una kinyongo hupatani na ndugu ya Muislamu, basi Ramadhani hii iwe ni chachu ya kusameheana. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum, hakika Waislamu ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema patanisheni baina ya udugu wenu. Ukiwa hivyo ndugu zangu, utapata ile daraja ya kwanza au ya pili ya saumu. Na ukishaipata daraja hii, basi funga yako inakupeleka katika takwa Allah, na ikishakupeleka katika takwa Allah, siku ya Kiyama utaingia peponi bila hesabu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha kana yaumul qiyama, itakapofika siku ya Kiyama, yajiu qaumun, watakuja watu, lahum ajnihatun ka ajnihati tayr, wakiwa wana mbawa kama vile mbawa za ndege, yatiruna biha ala hitani aljanna, wataruka kwa mbawa hizo kwenye kuta za pepo kuingia peponi. Fayaqulu lahumul khazinu, yule mlinzi wa pepo atakapowaona atawauliza, man antum, ni kina nani nyinyi? Fayaquluna nahnu min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watasema sisi ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha mlinzi wa pepo atawauliza, hal raaitumul hisaba, je, mumeiona hesabu, mumehesabiwa nyinyi? Fayaquluna la, watasema hapana, hatujahesabiwa. Fayaqulu lahum, atawauliza tena, hal raaitum sirata, je, mumeiona sirata, mmepita kwenye njia nyembamba kama vile uzi? Fayaquluna la, watasema hapana. Kisha atawauliza, bima wajadtum hadhihi darajat, sasa mmeipataje daraja hii ya kuingia peponi bila hesabu? Fayaquluna, watasema nahnu abadna Allah ta'ala sirran fi dunya, sisi ndio wale tuliomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri hapa duniani. Fa adkhalana aljannata sirran fil akhirah, na yeye Allah ameamua kutuingiza peponi kwa siri. Kwa nini walimwabudu Allah kwa siri? Kwa sababu ibada ya saumu ni sirru baina al-abdi wa rabbi, ni siri iliyoko baina ya mja na Mola wake. Ilikuwa inatosha kuingia ndani ukajifungia, ukala, ukanywa, ukachanganyikana na mkeo, kisha unatoka nje unasema nimefunga. Hakuna yeyote angejua. Kwa hiyo ni siri iliyoko baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mja wake. Kwa kuwa tulimwabudu Allah kwa siri, basi yeye Allah ameamua kutuingiza janna kwa siri. Ndugu msikilizaji, ndugu Muislamu, Ramadhani ndio inakwenda. Ni juzi tu hapa tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tumebaki na makumi mawili tu. Sasa ikiwa Ramadhani itaondoka hakuna lolote ulilofanya, huo ni msiba mkubwa sana. Ni basi tu hatujui, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka wazi, anasema huu ni msiba, kuondokewa na Ramadhani hujafanya lolote. Asema idha dhahaba Ramadhan, Ramadhani inapoondoka, au idha kana akhiru lailati min Ramadhan, unapofika ule usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani, bakati samawati wal ardu wal malaika, mbingu huwa zina kawaida ya kulia, ardhi pia huwa zinalia, malaika huwa wanalia, limusibati ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa msiba wanaoupata ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasema maneno haya, masahaba wakamuuliza, ayu musibatin hiya ya Rasulullah, ni msiba gani huwa unaowapata ummati Muhammad, ewe mtume wa Allah? Mtume akasema musibatun min dhihabi Ramadhan, msiba unaowasibu ni kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Lianna da'awati fiha mustajaba, kwa kuwa dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa zinajibiwa. Lakini leo watu wameghafilika kunyanyua mikono na kumwomba Allah juu ya matatizo walionayo. Ad-da'awatu fiha mustajaba, dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hujibiwa, hazina pazia. Kisha akasema wasadaqatu maqbula, na sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zenye kukubalika. Katika miezi mingine unaweza ukatoa sadaka kwa sababu ya mambo fulani, sadaka yako isifike mbele ya Allah.
Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama una mambo gani, ukitoa sadaka inakuwa ni makbuli inda Allah, inakubalika moja kwa moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hasanatu mudha'afa, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mema huwa yanaungwa maradufu, ni tofauti na ibada utakayoifanya katika miezi mingine isiyokuwa na Ramadhani. Wal adhabu madfuu, lakini adhabu huondoshwa. Fa idha bakati samawati wal ardu wal malaika, ikiwa mbingu na ardhi na malaika wanalia, fanahnu ahqqu bil bukai wat taassufi, sisi binadamu tuna haki zaidi ya kulia na kuhuzunika na kusikitika. Bima yanqatu anna min alfadail wal karamat, kwa sababu ya zile fadhila na karama nyingi tunazozipoteza kwa kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia katika makaburi yetu. Ikifikia umewekwa kwenye mwandani bwana, ndio kiama chako kimesimama bwana. Idha mata al-insanu qamat qiyamatuhu, anapokufa mwanadamu ndio kiama chake kimesimama. Kwa nini? Kwa sababu al-qabru awwalu manzil min manazil al-akhirah wa akhiru manzil min manazil ad-dunya. Kaburi ndio kituo cha kwanza miongoni mwa vituo vya akhira, kama ambavyo ni kituo cha mwisho miongoni mwa vituo vya duniani. Sasa ukishakuwa umekufa tu, malakul mauti amekabidhi roho yako, ndio kimesimama kiyama. Huna fursa tena ya kurudi kufanya kheri. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuweze kutakabaliwa dua zetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل في قبورهم ضياء ونورا والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.